Yeah. Yeah. Okay, let's go. I have no problem. Thank you so much. This is a good, big invitation from my ya kwenda kwa nye kubwa la kesi ebadile bayaye.
Harmonize amefanikiwa kukutana na legend mkongwe Awilo Longomba na ameweka hizo video kwenye akaunti yake ya Instagram kupitia Insta story. Kama ulivyoziona, kuna video ya kwanza ameiweka alafu akaandika tu "Wow, this is big night I ever had, legend", alafu akamtaga Awilo Longomba kwa maana kwamba huu ni usiku wake mkubwa ambao hawajawahi kuwa nao kabla. Akaweka video ya pili, nadhani umezitazama zote, ambapo ameandika "Respect the legend" na akampigia magoti Awilo Longomba. Lakini video nyingine inaonyesha akiwa anaondoka na kuna video nyingine inaonyesha akiwa wapo kwenye gari, ambapo kwenye hii ya gari ameandika "Let's do this king", na video ya mwisho ambayo ameiweka ameandika "Big night". Hapo anaonekana Awilo Longomba akiwa anaingiza sauti booth. Kwa hiyo tayari inaonekana wameshafanya ngoma ya pamoja, na nadhani pengine kuna baadhi ya ngoma za Awilo amezirudia, wamefanya pengine kurudia baadhi ya ngoma zake za zamani. Maybe itakuwa hivyo kwa sababu kuna mistari ama mashairi nayasikia Awilo anaimba hapo ni mashairi ambayo yanafahamika kwa maana ya kwamba wimbo wake ambao ulishawahi kutoka, au sio? Kwa hiyo hii ni kitu kikubwa sana kwa Harmonize kwanza kuweza kupata nafasi ya kukutana na Awilo. Awilo nafahamu yuko Tanzania. Nakumbuka siku ile anavyokuja pale airport alisema kwamba amekuja hapa kwa ajili ya masuala ya movie na atakuwepo kwa muda wa mwezi mmoja. So pengine Harmonize naye ameona aitumie nafasi hiyo kuweza kumvuta Awilo wakafanya kitu, na naamini itakuwa ni miongoni mwa record kali sana. Ukielewa Awilo ni miongoni mwa wasanii kama nilivyokueleza wakongwe na pia mwenye heshima kubwa sana hapa barani Afrika kwenye dunia ya muziki, au sio? Anyway, acha tusubiri tuone nini ambacho wamekifanya Konde Boy na Awilo Longomba. Nadhani hata wewe pia utakuwa na mengi sana ya kuzungumza baada ya kuona hili. Hapo kwenye sehemu ya comments niambie, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.